Tumezungumza na dada yake Nandy ambaye anafahamika kama Doreen Mfinanga. Huyu ni mtoto wa baba mkubwa wa Nandy na amefunguka zaidi kuhusiana na kauli yake juu ya kusema ya kwamba yeye ni mganga wa kienyeji na nini vitu vya namna hiyo. Sasa ni moja ya interview ambayo aliifanya kupitia Simulizi na Sauti na akameelezea kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Sasa kilivyokuja huku kikapokelewa na watu wengi wakawa wanajadili hiyo kusema kwamba yeye ni mganga, na nikaona kuna baadhi ya mitandao kutoka Kenya pia ikawa imeripoti. Sasa muda huu nimempata yeye Doreen Mfinanga ambaye anaelezea kuhusiana na uganga wa namna gani ambao anaufanya na vipi kuhusu familia ilivyoona hili swala kwamba labda alijamchafua Nandy, alijachafua familia ama limekaa vipi. Huyu hapa ni Doreen Mfinanga, dada yake Nandy, akifunguka kuhusiana zaidi na kile ambacho anakifanya na haya yaliyoendelea kwenye mitandao. Okay.
Mimi sipigi ramli wala silogi, yani kwanza siujui uchawi nini. Yes.
Imeshtua watu wengi kwa sababu akajua kama ni ndugu yake Nandy tena amekuwa na mambo ya kiganga na nini. Labda Nandy kuna vitu alikuwa anachukua kwake kusaidiana kimuziki na
Hapana. Hapana, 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 haiko hivyo. Haiko hivyo kwetu, hatujui uchawi kabisa.
Okay.
Yaani ni hivyo tu, tafsiri ya mganga inawekwa kwamba ni kaniki, ni kibuyu, sijui ni uchawi. Hapana, haiko hivyo.
Okay, tuseme we ni mganga ambaye unadili na tiba za kienyeji lakini sio kupiga ramli.
Ni sawa, ndo hivyo, ndo tafsiri yake.
Okay.
Na dini na dawa za asili, mtaalamu wa mimea. Yaani kile kichwa cha habari yule alikiweka vile anogeshe vitu, na mimi nikawa na go along with it, kwa sababu hata hospitali hizi za dawa za kisasa utakuta ofisi imeandikwa mganga mfawidhi, ofisi ya mganga mkuu. Kwa yani tukawa tuna go along with the interview, lakini naona the whole thing imekuwa so misinterpreted.
Familia yako vipi imechukuliaje kuanzia Nandy mwenyewe na wengine ambao wameiona hiyo habari ambayo imeenda mpaka Kenya?
Yaani familia yangu mimi kwa kweli, kwa sababu wanaujua ukweli, tena mimi ndo niliye panic kwa sababu mimi sipendi mambo ya mitandaoni. Nimepanic sana. Kwa hiyo yani ni wao wenyewe, kwa sababu Nandy yeye ni maarufu, anajua hizi mambo vingi vinakuwaga ni vya uongo na nini. So yani hivyo mimi ndo nimepanic sana, nimeogopa balaa.
Okay. Lakini wao familia wamechukulia kawaida, yani Nandy hajaona kama unamdhalilisha au inamchafua yeye kuonekana dada yake Nandy uganga.
Hapana, hapana, hapana kwa kweli, kwa sababu sio kweli, hamna cha mambo ya uganga hapo.
Okay. Oh.
Hapana. Na by the way nimetoka kuongea naye si muda, nimwambia naogopa, ameniambia usiogope, ndo ilivyo, usiogope kwa sababu sio kweli, hamna mambo ya uganga hapo, hamna uchawi. Mimi nipo Sinza Afrika sana, niko barabarani kabisa. Huwezi kuwa mganga ukakaa barabarani. People should reason. Mimi naomba kwamba yani isichukuliwe tofauti kwamba sijui uchawi, uganga, hapana. Tiba asili iko very broad, na ndio maana hata hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kuna kitengo cha tiba asili, na ndio mpaka waliweza kipindi cha corona walitoa ile dawa inaitwa COVID-19 ambayo ilisaidia watu wengi sana. Ni vitu vya kawaida kabisa, dawa za asili. Asili ya Mwafrika ni dawa za asili.
Okay.
Nimerithi ujuzi wa kujua masuala ya mimea na pia nimesoma short course ambazo niko eligible hivyo, na vyeti vyangu viko pale ofisini
Umerithi kutoka kwa nani?
kwa bibi yangu, alikuwa anajua mambo ya mimea.